Kuna taarifa imezagaa huko mtandaoni, mtandao wa Instagram, kwamba mfanya biashara mjasiriamali mdogo ameweza kutendewa kitendo ambacho sio sahihi sana. Waziri wa Ofisi ya Rais na Serikali za Mikoa na Tawala pia TAMISEMI, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, baada ya kuiona ile video mjasiriamali alikuwa anauza ndizi barabarani. Sasa wale wagambo wa halmashauri waliweza kumkamata na zile ndizi zake kuzirusha kwenye gari aina ya Toyota Hilux. Kufuatia kwa video iliyosambaa mtandaoni ikionyesha mjasiriamali mdogo wa ndizi akichukuliwa bidhaa zake na mgambo wa halmashauri, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema kwamba nimeona video iliyosambaa mitandaoni ikionyesha matunda aina ya ndizi ya mfanyabiashara mdogo yakipakiwa na mgambo kwenye gari aina ya Toyota Hilux. Inasemekana tukio hilo limetokea jijini Mwanza na mwagiza mkuu wa mkoa Mheshimiwa Engineer Gabriel Luhumbi kufuatilia kubainisha wahusika na hatua kali zichukuliwe dhidi yao. Ninaendelea kuwaeleza wakuu wa mkoa kote nchini Tanzania kuhakikisha zoezi la kuwapanga wafanyabiashara wadogo na wamachinga linafanyika kwa utulivu na amani na kujali utu zaidi ya utu. Wakurugenzi wakuu wa wilaya, mpaka haya yanatokea kwenye maeneo yenu, mjitathmini kwa kama itakuwa inawatosha. Waziri Bashungwa, kile kitendo cha mfanyabiashara mdogo wa kuuza ndizi barabarani kilichoweza kutokea huko mkoani Mwanza, kiukweli kimeweza kumkasirisha na mpaka kuandika kwenye page ya Instagram kwamba aliyefanya tukio hilo la mfanyabiashara muuza ndizi kufanyiwa kitendo kile, basi huyo mgambo aweze kuchukuliwa hatua na kupelekwa sehemu ambayo inayostahiki, kwani utu ni jambo la msingi sana. Haijalishi wewe upo wapi na haijalishi wewe ni nani na haijalishi unafanya nini. Waziri Bashungwa akieleza hayo kwenye kurasa wa Instagram wa TAMISEMI, kile ambacho kitendo kilichotokea huko mkoani Mwanza, kwamba yeye kimeweza kumkasirisha kwa yule ambaye aliyehusika. Amemwagiza mkuu wa mkoa wa Mwanza Gabriel Luhumbi kwamba popote pale alipo huyo ambaye aliyetenda hiko kitendo basi achukuliwe hatua, na kama hili tatizo limetokea katika mkoa wa Mwanza, wakuu wa wilaya na viongozi wengine, mpaka linatokea hilo tukio, nyie wenyewe wakuu wa wilaya mpo wapi? Na kama itakuwa nipo sahihi na kama litakuwa hili jambo lipo sahihi, basi mjitathmini kwamba hili ni jambo ni sawa kutokea. Hiyo ni kauli ya waziri wa ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Innocent Bashungwa, kile ambacho alichokiandika kwenye kurasa wa Instagram. Kiukweli hii picha imeweza kuzagaa sana, na kuna baadhi ya hii video ikiwa imeshutiwa ni raia aliyeifanya hii video ya kuishoot, kwamba wale wagambo wa halmashauri kumkamata mfanyabiashara muuza ndizi barabarani na zile ndizi, kama utakuwa umefuatilia hiyo video na kama unavyoona hapo hiyo video kwamba mfanyabiashara huyo hizo ndizi ndo zinapakiwa kwenye hiyo gari, na kama unavyoona kwamba ndizi ni tunda ambalo ni laini, na kama unavyoona hizo ndizi zimekuwa zimeivya kabisa, na hizo ndizi zinatupwa kama vile inatupwa miogo mibichi. Kwa hiyo imagine, tufikiria hapo hizo ndizi zinavyotupwa kwamba zitakuwa ni sehemu salama, na kama huko anapokwenda kesi yake itakuwa imeisha. Je, hizo ndizi zitakuwa ni sehemu salama kwenda kuziuza? Itakuwa ni zishaharibika. Lakini Innocent Bashungwa amesema kwamba huyo mtu ambaye aliyefanya hilo tukio na hayo mambo akamatwe haraka iwezekanavyo. INK Media popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia INK Media TV, lakini vile vile tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ama tufollow kupitia YouTube huko, subscribe pale kwenye YouTube channel yetu ya INK Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza.
Kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kujuza kwa zile taarifa ambazo ulizokuwa hauzifahamu. Tunapatikana Kenya, Burundi, Rwanda, Malawi, bila kusahau Uganda, South Africa, Kenya, Cameroon, Senegal, Nigeria, huko kote pia tunapatikana endapo tu ukitumia simu ya aina ya tablet, iPhone, Android na kama smartphone, huko kote pia tunapatikana. Mimi ni mpekuzi.com, nilikuwa na kujuza kwa zile taarifa ambazo ulikuwa hauzijui. Chao.